Yes, you're right. First of all, I need to wish you happy new year. Na tumeuanza kihivyo, au sio bwana? Ili picha mimi nakuletea linaloitwa Poor Mom and Rich Mom. Naitwa Mr. Nice Simulizi, embu twenzetu, au sio? Na hapa story yetu inaanza katikati ya mtaa fulani. Tunapata kumuona dereva wa gari akimfokea mtoto juu ya kuvuka vibaya barabara. Mtoto huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Chidima. Alikuwa na mama yake aitwaye Agnes, waliokuwa wanajishughulisha na shughuli za kuokota makopo ili wajipatie kiasi chochote kile cha pesa, wapate kula, kuhifadhi mili yao, yani kulala nini na nini. Sasa hapa tunamuona mama anamkumbusha mtoto wake juu ya swala zima la kuvuka barabara, amwambia kwamba
Mwanangu, kila wakati nakukumbusha juu ya swala hili la kuvuka barabara, kwamba kabla ya kuvuka barabara hakikisha unatazama kulia na kushoto, na kisha unatazama tena kulia na kushoto. Baada ya hapo unavuka barabara, usije ukarudia tena. Sawa mwanangu? Sawa mama.
Chidima aliitikia hivyo. Sasa wakati huo pembeni inaonekana gari ya kifahari sana iliyokuwa imepaki, na huku mdada aliyekuwa akiendesha gari hiyo akishuhudia tukio zima mwanzo mwisho, na hapo ndipo kumbukumbu ya kifo cha mtoto wake wa kwanza ikawa imemjia pale. Lakini pia huyo bidada kwenye gari yake alikuwa na binti yake mwingine aitwaye Nicole, na ni binti machachari kwelikweli. Wakati wanaondoka, Nicole akamuuliza mamake,
Mom, kwani nini kilikuwa kinaendelea pale?
Mamake Nicole akamjibu kwamba
Kitu gani hiki? Kwa nini ulikuwa ukiwatazama sana wale mama? Unawatazama wale wachafu, wazururaji, ulikuwa unawatazama nini? Hapana, nilikuwa nawatazama tu. Ulikuwa unawatazama tu? Unawatazama wazururaji? Ni vibaka mama. Oh, Nicole mwanangu, na wao pia ni binadamu kama mimi na wewe. Mama, mimi sijapenda ulivyokuwa ukiwatazama, hasa yule binti mdogo. Sawa mwanangu, sitarudia tena. Una furaha sasa? Nahisi. Twende nyumbani mama.
Asa huku upande wa pili mwa picha Chidima pamoja na mamake wamekaa wanapata mlo wa mchana, lakini Agnes anamuona mtoto wake akilia na kumuuliza,
Chidima mwanangu, unalia nini? Ina maana mama, hii ndio kazi tutakayoifanya mpaka mwisho wa maisha yetu mama? Hapana mwanangu, nimejaribu kutafuta kazi lakini naambiwa siwezi sababu sina elimu mwanangu, ila nina imani ipo siku Mungu atatutembelea. Usikate tamaa mwanangu. Sawa mama, ila mimi nimechoka ya maisha kutangatanga, jua letu, mvua yetu. Fanye basi mama namna yoyote ili mimi nirudi shule.
Mamtu alibaki akimtizama tu mwanae, na huku familia hii ya kitajiri imefika majira ya jioni. Sasa tunapata kuwaona wote kwa pamoja kabisa wakipata dina, baba, mama pamoja na watoto wao wawili, yani Nicole pamoja na Horo. Mama alianza kutoa taarifa za mwalimu wa mtoto wake aitwaye Nicole, akaanza kusema,
Nimepata taarifa za mwalimu wako wakati nikiwa nakuja kutoka kazini. Amelalamika sana tena juu ya maendeleo yako kushuka kila siku.
Mtoto Nicole naye mwenyewe anamjibu mamtu na kumwambia,
Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, ila huyo mwalimu ananichukia, hanipendi sana. Hakuna mwalimu anayemchukia mwanafunzi, labda wewe ndo mzembe darasani. Na zoezi la leo umepata alama ngapi?
Mamtu alimuuliza hivyo.
10 juu ya 10.
Wow, hongera sana mwanangu, una akili sana. Asa babake Nicole akawa amejibu hivyo. Mamtu akawa ameguna,
Mimi siamini, kalete vitabu vyako.
Na Nicole akamwambia mamake kwamba,
Mama, hivi umesahau kwamba ni wewe uliyeniambiaga juu ya kuheshimu chakula kinapokuwa mezani?
Ndiyo, lakini nakuagiza.
Ah,
okay sawa. Namtuma dada wa kazi alete vitabu vyako. Na hapo ndipo bidada wa kazi aitwaye El Toro akawa ameleta vile vitabu, na kweli vilionyesha Nicole amepata maswali yote aliyopewa shuleni. Wazazi walimpongeza na kumwahidi zawadi nzuri sana, lakini Nicole anajua nini amefanya ese. Alichana zoezi alilokuwa amelifeli na kuandika upya na kisha akajisahihishia mwenyewe, yani ikaonekana kwamba amepata zote. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, Nicole akiwa mezani akingojea chai ili aende shule, dada wa kazi akawa amemletea mkate pamoja na chai pekee. Moto ukawaka tena pale. Nicole akamwambia yule dada wa kazi aitwaye El Toro, Siku nyingine ninapotaka kula hakikisha unaenda kunitafutia kitu ambacho mimi napenda kula, sio kuniwekea tu huu uchafu.
Ni nini hiki unaniletea?
Na tena ukirudia siku nyingine namwambia baba akufukuze kazi. Ebane, na hapo ndipo babake akawa amekuja, babake na Nicole, na kumuuliza mtoto wake kama ameshakunywa chai ya malaa. Nicole akamwambia babake kwamba bado. Baba mtu akamuuliza dada wa kazi kwa nini Nicole bado hajala chakula. Dada akamweleza kila kitu, lakini baba mtu akabaki tu upande wa mwanae. Akamwambia dada wa kazi, nimekuajiri ili uhakikishe mtoto wangu anapata huduma zote wanazozitaka kwa wakati. Tumeelewana? Bidada wa kazi aitwaye Toro akawa amesema, Basi baba mtu pamoja na mwanae wakawa wamesepa pale.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Sasa siku moja wakati mama Nicole anarejea kutoka kazini, dada wa kazi aliona ni vyema mfungukie uongo pamoja na udanganyifu wote aliokuwa anaufanya mtoto wake Nicole kuhusiana na masomo ya darasani. Itoro akaanza kumwambia madamu wake yule,
Hicho ndicho alichokuwa anakifanya mtoto. Anakaa chemba na kisha anajisahihishia mwenyewe. Inawezekanaje? Mbona mimi siamini? Na ndio maana mwalimu wake kila wakati analalamika kuhusu maendeleo ya mwanangu. Na kumbe Nicole alikuwa ananificha ficha kiasi hichi.
Naanza kujiona nimekuwa ni mama mbaya sana kutokushughulika na mtoto wangu. Mara kidogo Nicole pamoja na mdogo wake Horo wakawa wanakuja pale. Mama akaanza kumfokea Nicole.
Hiki ni nini Nicole? Maendeleo yako yameshuka sana shuleni. Nalipa ada ya nini sasa? Nicole umekuwa mzuri wa kudanganya na kunizushia mambo, si ndio? Nicole, nisamehe mama. Msamaha wa kipi? Ina maana Itoro asingekuwa makini. Mimi nilijua unafanya vizuri shuleni na kumbe unanidanganya tu Nicole. Sasa nitakunyoosha. Nitakunyoosha, nimeshakwambia.
Mama mtu akawa amechukua zawadi alizopewa Nicole na kisha akawa amesepa. Asa vita ikiwa imerudi kwa Nicole pamoja na Itoro ambaye ni bidada wa kazi. Nicole akamwambia,
Haujui unataka upambane na kitu cha aina gani katika hii nyumba. Unatamani sana kunidhalilisha na kunifedhehesha, si ndio? Na kuahidi Itoro utafurahia show. Wewe usiniongeleshe kiivo mimi. Mimi sio mtoto mwenzako.
Bidada wa kuitwa Itoro ambaye ni mfanyakazi wa pale nyumbani akawa amemwambia hivyo Nicole. Sasa Nicole akawa amesemaje?
Nitahakikisha unaondoka katika nyumba hii na nitafurahia sana kukuona ukilia kipindi unaondoka humu ndani. Na kuahidi, I swear utaondoka humu ndani.
Na hapo Horo ambaye ni mdogo wake na Nicole akawa ameingilia ugomvi huo, lakini yeye sasa Horo alikuwa upande wa Itoro ambaye ni bidada wa kazi tu, akamwambia kwamba
Shangazi Itoro, pole sana, naomba usijihisi vibaya.
Bidada Itoro ambaye ni dada Wakazi wakawa wameitikia akasema sawa asante. Sasa huku kwa Chidima pamoja na mamake mambo ni magumu kweli kweli. Yaani kila mahali wanapoweka makao wanakuwa kabisa wakutimuliwa tu na kuonekana kwamba hawana thamani yoyote katika jamii. Nyumbani kwa kina Nicole siku moja wakiwa mezani wakisubiria chakula, Itoro alistajabu baada ya kuona kabisa chakula chote kimewekewa maji. Alivyompatia taarifa bosi wake, basi Nicole akawa amedakia kabisa na kusema kwamba
baba, huyu ni mwongo sana. Nilimsikia akiongea na simu na kusema kwamba amechoka kufanya kazi za humu ndani, anataka kuacha, ndio maana anafanya haya yote.
Na hapo baba mtu alitoa kauli moja tu na kusema kwamba Itoro, kama unaipenda kazi basi tunze, sawa. Na kisha akawa amefuata funguo wa gari ili waende kula chakula hotelini. Ikawa hivyo. Sasa siku iliyofuata Nicole akawa anarudi kutoka shule. Itoro ambaye ni bidada wa kazi akawa ameenda chumbani na kumwambia kwamba abadili uniform za shule ampatie akazifue. Lakini ikawa hivi,
nazisubiri hizo nguo zako mimi nikazifue sasa hivi. Nimesema sipo tayari, kwa hiyo nisubiri au kafue zilizopo, alafu hizi za kwangu utazifua baadaye.
Bidada Itoro alipojaribu kumlazimisha Nicole abadili nguo, Nicole akapiga kelele mpaka babake akawa amekuja pale. Nini kinaendelea?
Dada amenipiga vibao viwili mpaka macho yananiuma.
Oh, nimekuajiri uje kuninyanyasia watoto wangu, si ndio? Sasa nakuomba utoke sasa hivi, usirudi tena. Baba mtu alichukua jukumu la kumfukuza Itoro pale nyumbani na asirudi tena hapo nyumbani. Na hata mkewe alipokuta hali hiyo, naye mwenyewe hakuweza kabisa kuamua lolote, lakini hakuwa na uhakika juu ya ukweli kuhusu hilo tukio la Itoro, na anaamini kabisa Itoro hajawahi kufanya tukio kama hilo hapo nyumbani. Na siku inayofuata Chidima na mama yake wakiwa katika harakati za kuokota makopo walifika nyumbani kwa kina Nicole. Mlinzi wa pale alifokea sana akihisi kwamba ni vibaka, lakini mamake Nicole alipotoka tu akaomba waingie ndani na wazungumze. Na kipindi wanatambulishana, baba Nicole akawa amefika na mtoto wake na kujadili namna ya kuwasaidia wawili hawa. Wakampatia mama Chidima kazi ya kufanya usafi hapo nyumbani. Na siku chache baadaye tunamuona Chidima akawa amepelekwa shule moja na Nicole, lakini hawa wawili wakawa wanaonekana ni paka na chui kwa sababu Nicole hakuwapenda tangu mwanzo kutokana na jinsi walivyokuwa wachafu. Lakini cha ajabu, katika matokeo ya shule Chidima alikuwa anafanya vizuri sana kumzidi hata Nicole, wakati mwingine akiongoza darasa zima. Hali hii ilimfanya mamake Nicole atamani kabisa mtoto wake aige mwenendo mzima wa Chidima, lakini hawakuwa kabisa wakipatana, yani ni paka na panya. Siku moja bana, mamake Nicole alimtisha mtoto wake na kumwambia kwamba
endapo utaendelea kufeli shule nitakupeleka shule za serikali kwa sababu sipendi kupoteza pesa zangu, alafu haufanyi vizuri. Tumeelewana? Nakuuliza, tumeelewana?
Nicole akasema atajirekebisha, na hiyo ndio ikawa kabisa njia rahisi kabisa Nicole kujirudi na kumwomba radhi Chidima, na kisha baadaye kuwa na urafiki ulioshibana kweli kweli. Nicole tunamwona anaanza kufaulu taratibu na huku akishirikiana vema kabisa na Chidima. Hadithi yetu ikawa imeishia hapo, yani maadui wakubwa, lakini dakika za mwisho wamekuwa marafiki wa kushibana. Ndio hivyo bana, maisha bana yana safari ndefu. Noma sana nusu. Subscribe hii channel, tukutane katika vigongo vingine.